Waswahili kutoka Uswahilini, kutokea mtaani kabisa, ndio ambao wamenituma mimi leo nije mtaani kuzungumza na nyie kuhusiana na kile ambacho mnahitaji kujua. Hii ni Kipi ni Kipi. Leo nataka tukuzungumzie tofauti kati ya mtu na binadamu, na nipo katika stendi ya mabasi, tuseme stendi ya daladala ya simu 2000 kuja kuzungumza na wadau kuhusiana na tofauti kati ya mtu na binadamu. Hii ni Kipi ni Kipi kutoka Mwananchi Digital, mimi ndo BM, na tunaanza moja kwa moja kutafuta wa kwanza baada ya mwingine atuambie tofauti kati ya mtu na binadamu. Na wewe tuambie kupitia YouTube, Facebook, Twitter na Instagram, kwa tuko tudondosha comment utuambie tofauti kati ya mtu na binadamu. Kutoka kituo cha mabasi mawasiliano simu 2000, kama ambavyo nimekuambia, niko hapa na kubwa ambalo nataka tujue tofauti kati ya mtu na binadamu. Boss, nakuaje?
Swali naje?
Kama unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Athmani.
Athmani, hivi tofauti kati ya mtu na binadamu ni nini?
Tofauti ya kati ya mtu na binadamu, tofauti yao ni kwamba binadamu ni yoyote, sawa, na mtu naye anaweza kawa ni yoyote, lakini watu wanatofautiana kwenye hapo, kwenye utu hapo ndo kuna utofauti. Kuna mwingine unakuta kwenye upande wa roho ndo panapotokea utu na binadamu, umeelewa? Mtu mwingine unakuta ana roho nzuri, mtu mwingine ana roho mbaya, umeelewa? Ila wote ni binadamu, wote ni binadamu. Maana jambazi anaweza kawa yani jambazi ni binadamu, sawa, na anayemfanyia kitu naye ni binadamu, ila sasa kwenye ule utu sasa, huyu anakuwa na roho ngumu na huyu anakuwa na roho nyepesi.
Hapo ndo tunapotofautisha tofauti kati ya mtu na binadamu.
Na binadamu, tofauti yake iko hapo.
Mjomba, wewe unasemaje kuhusiana na binadamu na mtu?
Mimi sina utofauti na yeye kama alivyoongea. Mimi naona mle mle.
Wewe sisi watu binadamu.
Sisi. Sisi. Lakini pia ni binadamu.
Kwa hiyo sisi tunakaa wapi? Yaani watu na binadamu au watu peke yake au binadamu peke yake?
Binadamu ndo watu. Kwa sababu huwezi ukamuita mnyama mtu. Kwa hiyo binadamu ndo huyo huyo mtu.
Kwa hiyo ni kile kile tu kitu kimoja.
Kile kitu kile kile.
Kwa hiyo wewe umetofautiana kidogo.
Labda utofauti ndo kama huo kwamba unaweza ukawa binadamu lakini una roho ya kinyama. Kwamba sio, yani sio mtu. Roho yako sio ya kiutu.
Mjomba, unaitwa nani?
Mimi naitwa Idi Mohamed Kondo.
Idi Mohamed Kondo anasema kwamba mtu na binadamu tofauti yake. Bwana, unakubaliana na wazee?
Bwana, mimi nakubaliana nao. Binadamu pia si mtu au?
Na mtu?
Mtu naye binadamu. Sasa huo tofauti hapo sasa.
Kipi ni kipi hapo?
Wa kwangu mimi no comment, yani sijaelewa, sijajua.
Mtu na binadamu, sisi watu, sisi binadamu.
Sisi watu afu pia ni binadamu. Huwezi kuwa mtu afu sio binadamu kaka.
Lakini unaweza kuwa binadamu sio mtu.
Sio rahisi pia. Yaani sio rahisi.
Kwa sifa kuu ya kuwa binadamu ni nini? Na sifa kuu ya kuwa mtu ni nini?
Sifa kuu ya kuwa
binadamu na nini, na sifa kuu ya kuwa mtu ni nini?
Sifa kuu ya kuwa, yani ya kuwa mtu, yani uwe mtu fulani wa kuigwa, yani uwe hata na roho fulani nzuri nini, si unajua? Sa hapo kwenye ubinadamu.
Wewe nani mwanangu?
Mimi naitwa Amosi.
Amosi bwana, yeye kashindwa. Kashindwa mjomba. Unajua anasemaga ukimwona Kobe kainama ujue anatunga sheria. Mjomba, mtu na binadamu tofauti yake nini? Hawa wazee mbona kama wanatuyumbisha?
Utofauti wa mtu na binadamu? Yaani nicho ni kitu kimoja kasoro matamshi. Mtu ni, yani ni mfano mtu ni kitu na binadamu ni jina.
Kama hapo tofauti ni majina tu.
Mtu ni mtu, yani kama alivyo mtu. Binadamu ni jina, yani kinawakilisha kama wanyama, mimea na nini ndio binadamu. Lakini mtu ni mtu kama ng'ombe au nini. Ndio tofauti wake.
Kwa hiyo wewe nani mwanangu?
Selemani.
Selemani anasema mtu ni jina, binadamu ni binadamu. Majibu yake kama ambavyo wanasema. Mjomba, tunataka tofauti kati ya mtu na binadamu ni nini?
Mtu mmoja huyo huyo.
na binadamu Kitu kimoja. Hakuna tofauti ambayo unaweza ukaifanya ya kisifa ya nini labda ya kumfanya huyo aonekane mtu au aonekane binadamu?
Hamna.
Hakuna.
Ndio unaweza ukaita paka na au mnyau, lakini lengo moja.
Lengo ni moja. Nani jina mjomba?
Misa.
Isa anasema kitu kimoja. Mtu na binadamu. Still bado nataka tujue tofauti kati ya mtu na binadamu ni nini? Faza vipi?
Bwana safi.
Salama.
Kwema.
Bwana, mtu na binadamu tofauti yake nini?
Tofauti ni kubwa. Mtu lazima awe na utu. Ndio yetu mtu. Binadamu ni wa kawaida tu.
Binadamu wa kawaida. Kwa maana hiyo binadamu akikosa utu hawezi kuwa mtu.
Hawezi kuwa mtu. Mtu lazima awe na utu. Binadamu ni mtu, ni kawaida tu, lakini mtu lazima awe na utu ili uweze kuwa mtu. Yes.
Kwa hiyo Binadamu lazima awe na utu ndo awe mtu.
Yes.
Mtu inabidi awe na nini ili awe binadamu?
Mtu
Inabidi awe na nini ili awe binadamu?
Binadamu kishazaliwa automatic ni binadamu. Lakini ili uweze kuwa na utu, ili uweze kuwa mtu lazima uwe na utu. Ndio jinsi ninavyoelewa kwa uelewa wangu.
Okay, unaitwa nani mjomba?
Naitwa Narcis Kiwia.
Sawa, umesikia hiyo? Anakwambia mtu lazima hawe wa design hiyo. Bado tunazungumza kubwa, nataka tujue tofauti kati ya mtu na binadamu ni nini na nini kitakachotofautishia huyu awe mtu, huyu awe binadamu. Yaani wewe utatuambia nini kitakachotofautia huyu awe mtu awe binadamu. Mjomba, inakuwaje?
Shwari, inakuwaje?
Safi, saumu inaendaje?
Ah, fresh.
Bwana, nataka tujue bwana, tofauti kati ya mtu na binadamu ni nini ndugu yangu?
Tofauti ya mtu na binadamu hamna.
Hamna kabisa, ni kitu kimoja Kwa hiyo yani wewe ni mtu binadamu au ni vyote?
Kabisa. Vyote.
Vyote ni wewe.
Eh.
Okay. Kwa hiyo hapo hatuna tofauti.
Hatuna tofauti.
Sawa, mtu na binadamu hatuna tofauti. Mjomba, inakuwaje?
Bwana niambie.
Kama kawa.
Fresh.
Bwana, mtu na binadamu tofauti gani? Wanatuzingua kwa kila mtu anakuja na majibu yake.
Mtu na binadamu ni yule yule. Mtu na binadamu ni yule yule.
Kwa sisi watu binadamu.
Sisi ni binadamu.
Sio watu.
Ni watu na binadamu pia. Tuko pande mbili.
Tuko kote kote.
Yeah.
Unaitwa nani bwana?
Octavian.
Octavian anasema tuko sehemu zote. Bwana, mambo ni mengi sana na mtu na binadamu imekuwa ni hoja ambayo bado tunaendelea kuitafutia majibu na wengine wanakuja na majibu ya kwao. Still kama ndo tunamalizia malizia hivi, dondosha comment utuambie kwamba mtu na binadamu wana tofauti gani. Mimi naitwa Mbunda BM na hapa ni Kipi ni Kipi kutoka Mwananchi Digital. Mpaka wakati ujao, mtu na binadamu ni nini?